Sababu wanaonekana na timu ambayo iko imara. Kwa sababu ukiona kama wameweza kuwazuia Azam wasifungwe mpaka dakika za mwisho wa ubingwa, maana yake walikuwa vizuri zaidi. Sasa kuna mambo madogo madogo ambayo refari ibidi atolee maamuzi, hasa ile ya kumpiga kuliko mwenzake, mpaka kumpiga yeye.
Ya Baka
Alisema kadi nyekundu, lakini sikuona ikitoka.
hakuona.
Inawezekana aliona au kuona, waandishi wa habari wa marefari ndivyo walivyo. Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi ilikuwa ni nzuri sana. Ilistahili kuwa fainali. Ni mechi ilikuwa na mvuto, hata mtu kuiangalia kwa na kweli kila mtu anaweza kuiangalia. Ni mechi ambayo ilikuwa inapendeza na kila mtu kastahili kuiangalia na imestahili kuwa fainali.
Dakika 45 kipindi cha kwanza maneno yalikuwa ni mengi, hasa ukiangalia mtandaoni walikuwa wanasema kwamba mechi ilikuwa kama haina mvuto. Yaani Young Africans walikuwa wanacheza kama wapo mazoezini. Wewe kwa upande wako uliona hivyo?
Mechi kutokea inaanza mechi ilikuwa kali. Yaani tu kama hujaona. Kucheza sasa hivi na Azam mpaka dakika 90 huwe na kikosi. Wenzetu wana kikosi ndio maana wameenda mpaka muda huo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba leo Yanga Afrika au Azam ilikuwa ni yoyote achukue ubingwa. Na Yanga Afrika anastahili kuchukua ubingwa kutoka na kikosi alicho nacho. Yanga ana kikosi kizuri. Mtu asikudanganye. Ana kikosi kizuri na amestahili kuwa bingwa.
Lakini vipi watu walikuwa wanazungumza kuhusiana na ile red card ambayo aliyopatiwa mchezaji wa Azam. Kwako wewe unafikiri ilistahili kuwa red card?
Ilistahili kuwa red card. Ilistahili kuwa red card kabisa. Kwa sababu matukio kama haya yanaweza kumuua mtu.
Ndio.
Kwa hiyo red card imetoka sehemu sahihi. Kwa ujumla hii mechi ya leo Yusuf ilistahili kuwa fainali na yeyote ilikuwa lazima ashinde. Ilikuwa Azam achukue ubingwa au Yanga achukue ubingwa. Yanga achukue ubingwa ni mle mle. Kwa hamna jambo jipya.
Una
Sisi ndio
kimbembe kwa
tuna matatizo sio dogo.
tatizo gani? Kwa tatizo gani?
Sisi tatizo letu ni kubwa mno, sio dogo, ambayo inaathiri mpaka timu yenyewe.
Lipi? Lipi?
Hivi sasa hivi inafikia mpaka vikombe hivi vinatushinda. Vikombe vya Mapinduzi kweli tunashindwa kuchukua na Mapinduzi. Hiyo bado ligi kuu. Hiyo Mapinduzi tu inatushinda.
Nimekutana na watani.
Bado hatujaja ligi kuu tutaweza au klabu bingwa tutaweza kama hivi Mapinduzi inatushinda tu. Vikombe vidogo vidogo kama hivi. Mna miaka karibu minne hata vikombe vidogo unashindwa kubeba.
Tatizo
Wana Simba wenyewe ndio hawataki kuchukua ubingwa kwa aina yoyote.
kwa nini? Yaani kwa nini wanasimba wenyewe?
Wenyewe hata kwa sababu kama viongozi wanazingua, sinabidi wakae watu wengine. Hao wanachama wanarudisha tena. Sasa vitu timu itafanya vizuri.
Tatizo lipo kwa viongozi.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Shida ndio hiyo hiyo tu. Utabadilisha makocha, utabadilisha walimu, lakini tatizo kubwa ndio hilo hilo. Kwamba inabidi watu nani wabadilishwe. Viongozi waje wapya, vijana, mweze kushindana na kina Hersi.
Si mlikuwa mnasema wale wa
Hii kitu nilikuwa nasema kila siku. Lakini naona sasa watu kama ndio wanaelewa. Lazima vijana wadogo waje ndani ya Simba ambao wataendana kasi na hawa kina Hersi. Kuna watu wana miaka 10, 20, 30 kwenye timu. Unafikia tu timu inaona kama ya kwake.
Kwa mfumo unataka kusema mchungaji, mtateseka sana Simba.
Na bado ni zaidi ya hapo. Tumezalilika mwaka juzi, miaka minne tumezalilika, mwaka huu tunaendelea kuzalilika, vikombe kama hivi nao vinatushinda. Sasa wewe ndio kuna kazi tena hapo. Bali kikombe hiki yote hata nusu uingii. Kikombe hiki hata fainali uingii. Sasa kila bingwa ndio kufanya. Kwa hiyo tuna aibu ambayo tunaweza kuitengeneza bomu kubwa. Ambapo bomu hilo kama ilivyokuwa naambia mwanzoni, kidonda hiki ni lazima kisafishwe, kiwekwe dawa mtu apone. Lakini mambo ya kukifunika tu, weke dawa, kinazidi kuoza, kinazidi kuoza. Huu ni mwaka wa 4 na wanasimba hawastuki. Si wale katuloga. Mimi sijalogwa, labda wao.
Badili si ilisomeka haijafanya kazi.
Nasema hivi, kama kulogwa wamelogwa wao, mimi sijalogwa. Yaani miaka minne ustuki. Timu lazima kwenda shimoni na watu bado wanachekelea wewe. Mpaka vikombe vidogo vinawashinda. Au wanasema kaka anapamba anaipangia timu. Hapa inabidi viongozi watoke wapishe waje watu wengine. Full stop. Timu imeshinda 4 years, imeshindwa kuchukua hata kikombe kimoja. Miaka hivi inashinda. Alafu leo hii inafikia hatua eti wanasi eti viongozi na wao wanataka kuendelea kubaki Simba. Na kuna watu wamewekwa pembeni kuona wale kwenye uchaguzi warudi tena. Ina maana Yanga wanatimiza. Yanga ametufunga mara ngapi juu?
Mara sita bado mara nne.
Mara 6 bado mara hizi walishinda mara 10.
Unaona?
Ubingwa wamesema ubingwa watachukua mara 10 back to back. Wamechukua miaka mingapi? Mitano. Mitano. Bado hii
Unaona umewasaidia kwamba mchukue.
utachukuaje kwa nini hapo leo?
Mbona uliatia tamaa mapema hivyo?
Sikati tamaa. Mimi ni mtu ambaye naona mbele.
Una maono.
Ndio mimi mtu wachezaji mtabadilisha kama nguo. Makocha mtabadilisha mpaka nguo. Lazima safu kuanzia juu mpaka mbeba mipira wote waondoke, tuanze moja. Yanga walifanya hivyo. Zamani ilikuwa kiongozi wa Yanga lazima awe mzee. Wakatoa ile hali wakaweka vijana.
Wakasema vijana wataweza kweli, ndio unaona miaka 5 mfululizo wanachukua back to back Yanga Afrika.
Kwa vijana nyinyi ndio mlikuwa mnaita kwamba ni masimba.
Ndio nakueleza sasa, ndio vijana, dunia leo inataka vijana wa kuweza gurudumu lolote lile. Leo unaweka wazee wamekuzunguka hivi, hawezi kukupa jambo lolote. Vijana wana maono, wazee ndoto zimeisha. Nisikize kwa makini.
Turudie hapo.
Vijana wana maono. Ndio maana wale walivyoambia hivi, hii Yanga Afrika mmeona thamani bei gani? Wewe wakaona bei ngapi? Bei 100. Mzee kumuuliza akwambia bei 2. Kwa sababu wao wanaona hapa. Tuna maono na ndoto. Wao vijana wana ndoto na wana maono, wazee hawana ndoto. Yaani wao washafikia the end. Hawana jipya tena. Sio elewa. Mtangazaji zamani wa Radio Tanzania kipindi hicho na nyie mna tofauti kubwa. Maana mambo yalikuwa hivi.
Badilika.
Kwa hiyo Simba tuna watu wa RTB mpaka leo.
Mnatwa?
Wa RTB ya zamani wa Tanzania.
Mpaka leo.
Leo tutekeleze hatua.
Upigi.
Kwa kuna mambo mengi sana yanabidi yabadilike ndani ya Simba. Kwa kuanzia uongozi, waje vijana wapya. Zaidi ya hapo tutaendelea kuteseka bado na bado tutaendelea kuteseka.
Lakini kwa mfumo mchungaji,
Na ustuke, ukiona mpaka mchungaji anazungumza hivi, lazima labda nawe ustuke. Na ukiona mchungaji anazungumza hivi, hali ni mbaya. Katika mtu ambaye kwa anaipamba timu, namba moja ni mimi. Niko na wapamba watu wanacheka, wanaambia mchungaji, hata ili uoni, hata ili uoni, hata ili uoni.
lakini sasa kwa mfumo mchungaji inabidi nyinyi mashabiki ndio muorganize, wasiwe wale ambao wanapamba timu wakati kuna maduka ambayo yanaendelea. Wote mkiongea kauli moja hujui itakuwa solution.
Basi bado hujaelewa.
Ndio.
Kwa hali iliyofikia, mweledi wa mpira kama kiongozi unajiuzuru.
Ndio.
Mkwaje biashara na mambo magumu, akasema mimi naacha timu. Kwa hata hao waliopo walifika magumu, wanasema hivi, mimi na hata mwekezaji ikifika hatua anasemaje? Mwekezaji sasa aje mwekezaji mwingine. Mwanzo moja, kwa sababu kila siku mo Mangungu Mangungu. Kasema Mangungu, ya kila siku ni wao tu. Unatoka shamba kuanzia leo ndio end. Tafuteni mtu mwingine aje recover, hii Simba yenu muendeleze. Ndio vitu kama hivyo. Taasisi yote ukiona kwamba haifanyi vizuri, viongozi lazima muwajibike.
Salum Manula umemwona lakini?
Manula sasa ndio anarudia, ndio ndio nakueleza. Manula kwani aliondoka Simba aliambiwa kwamba klabu inashuka.
Mmesema kwamba kauza
Kuna vitu vinaitwa nidhamu ndio ambavyo havikuwepo. Na hiyo nidhamu ilikuwa inaanzia ndani ya timu. Baba, sio nyinyi vitu alama vitu vidogo hamwezi kuvihimili. Narudia mara nyingine. Kuna watu walitoka ndani ya Simba kwa na uwezo mkubwa wakatolewa ili Simba iendelee kudhoofika.
Mipango.
Sasa nakuuliza, leo umemtoa ukuta wa Yeriko, leo unamuona Kameruni imeshinda timu. Sasa watu wananipa kwamba Simba idhoofike.
Kumbe ni mipango ya watu.
Unamtoa mtu kama Mavambo, bado yuko na ubora wake. Kwa hiyo wanachofanya wao, Simba ikitaka kustawi, wanatoa wanaanza upya. Wanatoa wanaanza upya.
Mmerudisha
Sasa leo hii sasa tunataka Okello, Okello tunaanza sisi. Ila Yanga wao wanaongea tuna Okello sasa hivi kwa Yanga Afrika. Lakini walioanza ligi ya kumtaka Okello ni sisi.
Mbona
Pacome, ngoeleze, Pacome kwaje Simba? Azikiwe kwaje aje Simba? Wazee na kuhesabia hao. Ile wenzao Yanga akifika, wao ni hapa tu.
Hawana maneno mengi.
Twende.
Sanusi yupo anashinda.
Muulize JSM akiulizwa ana mambo mengi anakuambia ubingwa. Kisha sisi maneno hayasaidii, vitendo.
Yanga bingwa.
Tunataka viongozi wapya ndani ya Simba. Tumechoka. Tunachoka. Yaani fika hatua tunasema sasa tufungwe tu. Yaani kila mtu mimi nimekaa hapa naangalia anajua Yanga atachukua ubingwa.
Hapo sawa.
Ni maisha sasa hivi hayo. Kwa hiyo inabidi tubadilike. Viongozi watoke waje viongozi wapya. Kuanzia juu mpaka chini. Tuanze miaka minne stuki tu. Yaani miaka minne, 4 years wala stuki. Hata kama ni kulogwa wewe stuki tu. Umelogwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unalogwa, mwaka wa tatu unalogwa, mwaka wa nne mimi sijalogwa, ndio maana nimestuka. Sijalogwa mimi. Wewe logo wao huko. Simba inahitaji logo ya Simba sasa hivi inachezewa. Hakuna mtu anayestahimili. Hakuna mtu anayestahimili tena. Wale wazee wa zamani wangestuka leo kwambia hivi, Simba imefungwa na Yanga mara 6. Anadondoka na kufa tena. Sasa kutokea hilo. Aniambie tumeingia finali.
Ingekuwa
Mungu akatuepushe yeye kwa ingize tena. Sasa wewe unafunga hao, ungewafungeje?
Singeweza.
Kama hivi Azam mtu katupiga mbili leo, unakutana na Yanga Afrika hali ingekuwa vipi?
Na wanaelekea
Kwa hiyo tunahitaji uongozi mpya na uwekezaji wapya kuanzia juu mpaka chini. Tuko razi tupeleke bakuli, lakini timu ina amani.
Mkurasi peleke
Lakini timu ina amani kuliko kukaa hivi timu haina amani. Wana Simba wako watu masikitiko. Ukiwapima wana Simba walio wengi ni wagonjwa sasa hivi, wagonjwa wa mioyo.
sababu ya timu.
Miaka minne unasema mgonjwa, mwaka wa kwanza unavumilia, wa pili unavumilia, wa tatu unaweza.
Kwa hiyo wagonjwa wameongezeka ndani ya Simba kwa sababu Simba ni miaka 4, haijawahi kutokea miaka 4 Simba tunafunga mara 6 mfululizo na watu hakuna mtu anayesema. Kwa kumalizia, tunaomba serikali tusaidie.
Serikali ingeweza.
Hivyo sawa, wewe nakwambia kama inawezekana serikali tusaidie, Simba waje watu wapya.
Ndio.
Mimi nimefikia hatua naomba sasa nakaa kama kichekesho. Maombi yana nguvu, lakini watu tunapigana shoti. Kama ilifikia hatua Christian Magoli anakwambiaje? Ndani ya Simba kuna watu Simba ikifungwa wanacheka. Na kuna watu wengine wana afya ya akili. Mimi ni nani niseme eti Simba kuna usalama?
Wewe nani?
Mimi nani niseme Simba kuna usalama? Kama kiongozi anazungumza vile. Maana yake hapako vizuri, tunalazimisha tena mwana huruma mediali. Ule mwana huruma ataongea nini? Sasa hivi kuongea vimeisha, watu unapamba mpaka anaisha sasa. Unamchosha kijana wa watu. Atazoea kijana wa watu yule.
Kabla ya wakati.
Na mimi sasa hivi na mimi nachoka sasa hivi nakwenda. Nazidi kuisha tu, nakuisha tu.
Shukrani sana mchungaji.
Mchungaji amekamili sio yule. Nilikuwa na ng'aa. Lakini sasa hivi imezidi kuwa mbaya. Matumaini yamekwisha. Mungu ibariki Simba Sports Club. Mungu kama inawezekana. Mungu muumba mbingu na nchi. Nguvu yako, maana imeandikwa mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuwafikia wale viongozi. Na imeandikwa sikio lako sio zito hata ushindwe kusikia. Tusikie wana Simba na sisi tufurahi angalau. Mungu najua unasikiaga siku zote, ibariki Simba Sports Club. Amen. Amen.